So katika biashara yetu kuna nguzo kuu, tunasema kuna yani majukumu manne ambayo sisi tunatakiwa kuyafanya, ambayo majukumu hayo tunazungumzia. Jukumu la kwanza ni kusaidia, yani jukumu la kwanza ni wewe mwenyewe kupambana ujue kuuza. Yani jukumu lako la kwanza wewe ni kuuza. Jukumu la kwanza wewe ni kuweza kuuza. Jukumu la pili ni wewe kuweza kusajili. Jukumu la tatu ni wewe kuweza kuwasaidia wale watu ambao umewaleta waweze kuuza. Jukumu la nne ni wewe kuwasaidia watu ambao umewaleta waweze kusajili. Kwa hiyo tuna majukumu manne tu katika biashara yetu: kuuza, kusajili, ambayo ndio tunasema kujenga timu, kwa maana ya kwamba kama una malengo makubwa huwezi ukafika peke yako. Naona kwa hiyo utajikuta ni lazima uweze kusajili na watu wengine. Lakini kikubwa ni kwamba kampuni yetu hata kama hujasajili mtu una uwezo wa kuingiza kipato. Ni tofauti na kampuni nyingine, pasipo kusajili huwezi kuingiza kipato. Lakini sasa kipato cha mtu ambaye anakuwa ni mmoja hakiwezi kuwa sawa na mtu ambaye ana timu. Haya, baada ya hapo sasa, baada ya kusajili sasa ama kujenga timu, tunazungumzia hapo, lazima umsaidie yule mtu uliyemsajili aweze kujua namna ya kusajili. Kwa hiyo kama ni presentation ufanye naye zile za mwanzo ili kumsaidia aelewe namna yeye mwenyewe kuweza kufanya presentation. Akianza kufanya itakuwa rahisi yeye mwenyewe kuwasaidia pia watu wake wengine kuweza kufanya hizo presentation. Lakini kitu kingine itabidi umsaidie mtu wako kuweza kujua kuuza. Akijua kuuza basi atawasaidia na yeye watu wengine kuweza kujua kuuza. Ndio maana ni muhimu sana unapokuwa unajifunza hivi vitu, hakikisha unaandika. Unapoandika itakusaidia wewe kesho kesho kutwa kuweza kuwafundishia watu wengine na utajua wewe ulipitia njia gani. Lakini kama unakuwa huna formula inakuwa ni kazi. Sisi kwa mwanzo tulikuwa na force force tu, lakini kwa sasa hivi njia imekuwa ni rahisi kwa sababu kila kitu kimeshaandaliwa. Mimi nimeziandaa document nyingi, nimeandaa video nyingi, zote tutazipangilia, zitakuwa kama ni course, kwamba mtu akitoka course hii anakuja course hii, anakuja course hii, anakuja course hii mpaka anafika mwisho. Kwa hiyo kama ni mtu sahihi atafanya tu, kwa sababu tutakuwa tumemwekea kila kitu ambacho kinaweza kumsupport yeye kuweza kufanya nini biashara. Kwa hiyo tayari tumeshaviandaa vitu. Ngoja niwaonyeshe hapa vitu ambavyo nilikuwa naandaa. Nadhani kuna mpangilio ambao nimeuandaa hapa kama unavyoona kwenye hili faili langu nimeandaa hapa hivi. Huu mpangilio ninaupangilia hapa kuanzia namba 1 hapa, opportunity presentation, namna ya kufanya presentation itakuwa iko humu ndani na presentation zitakuwa ziko hapa. Itakuwepo ile ambayo itakuwepo kama ni kwenye simu yako, lakini pia itakuwepo ambayo ni kama link ambayo tutakuwa tunawatumia wale watu wa mbali. Lakini pia kuna mtazamo ambao mtu anabidi awe nao, itakuwepo humo audio yake ama video yake humo itakuwepo. Lakini kuna hatua za ushindi. Kitabu cha hatua za ushindi ni lazima mtu yoyote asome. Hiyo ni hatua ambayo kwa sababu mle atajifunza kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwake vitakavyomsaidia kuweza kutembea. Lakini kuna e-touch BF Suma app lazima aijue. Kuna understanding network marketing, lazima ajue network marketing ni nini. So unafanya tu hii biashara haujui hata network marketing ni nini. Kwa hiyo humu ndani utakuta tayari kuna vitu vimeshaelezewa. Lakini pia nadhani hii ni somo ambalo nilifanya jana, ambao walikuwepo jana wanaelewa tayari network marketing ni nini. Lakini kuna company profile, utambulisho wa kampuni. Kuna health product training, utakuta humu makundi yote ambayo yapo kwenye kampuni yetu yote, video zote zipo, tusharekodi kila kitu. Kwa hiyo ukimleta mtu wako huna haja ya kuanza kumfundisha upya, tunakuwa tunampa tu zile video then tunamuuliza maswali ambapo anakuwa hajaelewa, yeye pia anauliza maswali, hivyo tunatembea, inatusaidia kwenda kwa spidi zaidi. Lakini pia kuna marketing plan hapa tayari imeshaelezewa, kuna level 1 video hii hapa, level 2 video hii hapa, lakini kuna hizi ambazo zipo kama document tayari, kila kitu kipo, ni kuwapa tu watu tutembee. Lakini pia namna ya kuseti malengo zote ziko hapo, nitaweka pia na kuweka malengo yale ya mwezi, kitabu kile cha namna ya kuseti malengo pia nitakiweka hapo. Lakini pia how to sell, utakuta njia zote ziko hapa za namna ya kuweza kufanya mauzo kutoka kwenye mtu kuwa wa kawaida na kuwa mtu ambaye anaweza akafanya biashara. Kwa step zote zipo hapa, utakuta humu mpaka kuna namna ya kutengeneza matangazo, zote zipo humu, nitaziweka. Nadhani zipo kwenye simu, lakini hizi za kufanya matangazo mtandaoni zote humu nadhani zipo, zitakuwepo. Ni issue tu ya kuzikopi kuziweka. Kwa hiyo kama mtu upo serious sasa hivi, ina maana ni muda ambao kila kitu tunacho. Issue itakuwa ni wewe kutafuta watu wapya na kupiga kazi. Lakini pia utakuta hapa tayari kuna hii ndo document ambayo Nimeitengeneza, ndio hii tunaitumia leo hii, nimeandika leo leo. Lakini kuna hii hapa ya leadership. Wewe lazima ujifunze kuwa kiongozi, ujue unafanyaje ili kuweza kujenga biashara kubwa. So kwa leo ina maana tupo ni hapa kwenye recruitment and retention. Tayari nilikuwa natengeneza, connection yangu ni unstable. Okay. Kama kutakuwa kuna shida mtaniambia ili niweze kuwasha kwenye simu. So baada ya hapo tunaenda nadhani ambayo nilikuwa na ina nini hapa. Ehe, hii ndio nimeandika leo. So tunaendelea hapo, how to build a team. Unawezaje kujenga team ambayo hiyo timu itaweza kusaidia wewe kuweza kufanya move kwa haraka, muweze wote kupata matokeo, mwisho wa siku kila mtu aweze kufanikisha malengo yake. Kwa hiyo kwa nini tunazungumzia issue ya team? Kuna faida tatu kubwa ambazo zipo katika team ambazo hazipo katika biashara hii ya kawaida. Kitu cha kwanza tunazungumzia hapa, unapata residual income. Yaani hii ni kipato endelevu kwa lugha ya Kiswahili, kwa maana ya kwamba wewe unaweza ukawa uko peke yako kwenye timu, baada ya kuleta wale watu mkawa watu wengi. Ukweli ni kwamba kila mtu atakuwa na uwezo tofauti tofauti. Mfano, mpaka muda huu kwenye system yangu mimi kuna PV kama 300 ama 400, lakini mimi nimeshafanya PV 50 bado hazijawekwa pale. Kwa hiyo mimi nina sifuri, lakini pale kwenye system zinasoma PV kama 300 au 400. Unaona, hiyo ni nguvu ya timu. Ina maana pale nikiweka tu zile PV 50 nikifunga mwezi, bonus yangu pale inasoma pamoja na zile PV. Kwa hiyo it means mimi nakuwa na uwezo wa kufanya kidogo, lakini naweza kutengeneza nini? Pesa ya kutosha kupitia timu kufanya vizuri. Kwa hiyo ndo maana unapata residual income, kwamba unaweza ukafika muda fulani usifanye sana, lakini kama umewasaidia watu wako wakaweza kufanya, basi utapata kipato endelevu na ambacho kinakuwa hakina ukomo. Unaona, ni tofauti na mshahara. Mtu atakuwa analipwa 200,000 tu kila mwezi ama 300,000, 400,000, laki ngapi, lakini huku ukifanya performance yako ikiwa kubwa mwezi huu, itimisi basi bonus yako pia itakuwa kubwa. Kwa hiyo tunakuwa paid by performance na sio kama mshahara. So hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kipo katika biashara yetu, residual income. Ndio maana tunajenga timu. Kwa hiyo timu ni kwa ajili ya kusaidia wewe kipato chako kiongezeke, hata itakapofikia muda umechoka, hauna nguvu, wewe una uwezo hata wa kufunga tu mwezi, kwa sababu biashara yetu si hatutumii nguvu, ni akili tu, si mbinu zile zile ambazo unazitumia sasa hivi unaweza kuzitumia hata ukizeeka. Ndio maana tunao watu wengi ambao wamezeeka na wanafanya hii biashara vizuri kabisa, nadhani mnawafahamu wengine. So faida nyingine ni kwamba unapata leverage, leverage of time, money and skills. Ukweli ni kwamba leverage ni uwezo wa kutumia muda wa watu wengine, sawa, kutumia pesa za watu wengine, kutumia skills za watu wengine ama ujuzi wa watu wengine kuweza kutengeneza pesa, lakini at the same time hao watu nao wanatengeneza pesa. Unaona, kwa maana ya kwamba mfano mimi hapa narun matangazo, kiongozi Magoti labda harun matangazo. Unaona, mimi hapa na muda wangu hapa nipo nafanya hii presentation, kiongozi Magoti hayupo, kiongozi Chenza hayupo hapa. Hii ni biashara yangu mimi, natakiwa mimi ndo niisimamie na sio kiongozi wangu. Kwa hiyo mimi natakiwa niendeshe biashara katika namna ambayo naona ni sahihi. Kwa hiyo ndo nakuwa natengeneza ile misingi ya kutembea. Kwa hiyo it means kiongozi, kitendo cha kunisajili mimi, anatumia muda wangu, atatumia pesa yangu na baadhi ya ujuzi ambao nitakuja nao mimi kwenda kuongeza matokeo yake. Hiyo ndo power ambayo ipo katika team. Kwa hiyo na wewe tafuta watu ambao utawasaidia, watatumia muda wao, umeona, watatumia pesa zao, watatumia na baadhi ya ujuzi wao, watachanganya na ujuzi uliowapa ili kuweza kusaidia wewe kuweza kupata nini? Matokeo. Sasa hiyo ndo maana nimeiweka vizuri kwamba haimaanishi kwamba mimi namfanyia. Ningekuwa namfanyia basi mimi nisingekuwa nalipwa ama ningekuwa nilishaacha. Unaona? Lakini kila mtu anafanya hivyo. Yeye kiongozi Magoti hivyo yuko chini ya kiongozi nani? Januari. Januari naye chini ya kiongozi Chenza. Chenza yupo chini ya mtu. Kila mtu yupo chini ya mtu. Kwa hiyo tunakuwa tumejoin chini ya mtu, ni kama tumenunua part, tumekuwa part ya system, lakini kupitia mtu aliyekulifaa. Naona tunakuwa tumemiliki biashara kiivo. Kwa hiyo hapa leverage ni kitu kikubwa sana ambacho kipo kwenye biashara hii, biashara nyingine hamna. Ndio maana lazima ujenge team ili uweze kuifaidi hii, kwa sababu ukitaka ufanye kazi mfano kwa masaa labda 1000 kwa siku, wewe peke yako huwezi, kwa sababu siku ina masaa mangapi? 24. Unaona?
Au tuchukulie hayo masaa 1000 utakofanya labda kwa mwezi mzima, hauwezi. Siku moja ina masaa 24. Lakini vipi ukiwa na timu ya watu 100? Naona watu 100 wakafanya hiyo kazi masaa mawili mawili mwezi mzima, je, ni masaa mangapi? Yani wakafanya kila siku masaa mawili mawili, utakuta ni zaidi ya 1000 muda ambao watafanya kazi. Sasa hiyo ni power ambayo ipo katika team, team, team ndo kila kitu. Kwa hiyo unakuta mtu kwa siku ndani ya masaa 24 anafanya kazi sawa na mtu ambaye anafanya kazi miezi 6, yeye kwa sababu tu ana team, sawa. Lakini hapa kuna kitu tunasema duplicability, uwezo wa kuwafanya watu wengine wafanye kama wewe. Hii ni opportunity ambayo tunapewa katika biashara hii, kwa maana ya kwamba wewe unajisajili katika kampuni. Ukishajisajili una uwezo wa kumsaidia ndugu yako, aidha baba yako, mama yako, shangazi, nani, akaja akafanya kama vile vile unavyofanya pasipo wewe kuathirika, alafu wewe ukanufaika zaidi. Ni tofauti na biashara nyingine. Mtu hawezi kukupa siri ambazo anazitumia katika biashara yake, kwa sababu wewe utakuwa tayari mpinzani wake, ataongeza competition, mauzo yake yatashuka. Lakini sisi, mimi namchukua ndugu yangu, namchukua jirani, rafiki, mtu yoyote, namshirikisha na kuja namuelekeza kila ninachokifanya. Hii ndio tunasema duplication, ili aweze kufanya kama mimi. Akipata matokeo tayari mimi huku pia napata matokeo zaidi. Sasa hichi ni kitu ambacho kipo katika biashara hii, kwenye biashara nyingine hakuna. Kwa hiyo hizi ni faida tatu kubwa zinazofanya sisi tuweze kutumia huu mfumo wa network marketing na tuweze kujenga team. Kwa hiyo team imebezi kwenye hizi sehemu tatu. Kwa hiyo kama unafanya biashara hii hauna team, hizi sehemu tatu wewe hazikuhusu, kwa sababu huwezi kutumia leverage, maana huna mtu. Residual income, kipato endelevu huwezi ukipata, maana itakuwa na kutegemea wewe. Ukiwa peke yako kwenye kampuni sawa na kusema ni kama umeajiriwa, kwa sababu usipouza sana pesa yako itakuwa kidogo sana. Kwa hiyo ukisema umefunga tu mwezi kwa PV 50, bonus yako itakuwa ndogo sana. Lakini yule mwenye timu, mfano kiongozi Magoti labda pale amefunga pale mwezi, unakuta tayari nasoma zaidi ya milioni 10. Kwa sababu gani? Team. Team ndo kila kitu. Kwa hiyo ili upate residual income, kifika kipindi umepata shida, uwe na uhakika pia wa pesa, ni team, team, team ndo kila kitu. Wachungaji wana team, naona ndio maana hata leo hii kanisa likiungua, wanaenda kusali hata chini ya mti, sadaka zitatolewa kama kawaida. Msikiti ukiungua leo hii, kesho kesho kutwa watasema bwana, tunaenda kuswalia sehemu fulani, watu wataenda pale wataswali na sadaka watatoa. Kwa hiyo litajengwa tena nini, kama ni kanisa lingine ama msikiti mwingine. Hiyo ni power ya team. Lazima uwe na team. Shule, wamiliki wa shule wana team. Naona imetokea shule yake hii imeungua, wale watu hawawezi kuhama kusema eti wataacha shule. Anasema bwana, sasa hivi kwa muda wakati tunafanya hapa marekebisho, tutafanyia masomo yetu sehemu fulani hapa, wanarenti sehemu nyingine. Tayari ana timu ya walimu, ana timu ya wanafunzi. Serikali ina timu, rais ana timu ambayo anafanya nayo kazi. Naona mtu yoyote yule ana timu. Mfano tukizungumzia hata kwenye dini, Mtume Muhammad alikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Kuna mtu amewasha mic, naomba azime mapema. Mtume Muhammad alikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Yesu mwenyewe alivyokuja hapa duniani alichagua timu ya watu wake. Naona alichagua timu ya kufanya nayo kazi, timu ambayo anakuwa anaielekeza kila kitu ambacho anakifanya ili kuweza kurahisisha nini mambo yake yaweze kwenda vizuri na mission zake, kwa sababu huwezi kufanya kazi na kila mtu, ndio maana lazima uwe na team. Kwa hiyo team ndio kila kitu. So tunaenda next slide. Kama kutakuwa kuna shida, kuna sehemu hapaonekani, mtaniambia. Huyu mtu nimezima mic yake, naona bado. Kama kioo hakionekani mtakuwa mnaniambia hapo. Nadhani hapo mnakiona, tunaendelea. So how to build a team. Hapo tunasema hivi, baada ya wewe kujisajili sasa kwenye kampuni, hiyo ni hatua ya kwanza, sawa? Na ukumbuke kwamba hatukulazimishi kujenga timu, ila tunakukumbusha kama una malengo makubwa, jenga timu. Kuna kampuni nyingine bila kujenga timu hauwezi kuingiza pesa, maana wao pesa ipo kwenye kuleta watu, lakini sisi haipo hapo. Sisi lazima umsaidie mtu afanye mauzo, yeye atengeneze pesa, ndipo na wewe uweze kunufaika. Kwa hiyo baada huyu mtu anani discourage. Mr. Emmanuel Kisua, Mike lazima unawasha mkuu vipi? Haya.
So baada ya hapo tunaendelea. Kioo changu nadhani mnakiona, kama mtakuwa mkioni mtaniambia. Lazima bado anawasha, lazima bado anawasha. Ngoja nimtoe. Tunaendelea. So baada ya hapo kitu ambacho kinafanyika, mtu mmoja usikubali akakufelisha kwenye ratiba zako, pambania ratiba yako iweze kwenda vizuri. So nadhani yuko barabarani anaingia anatoka, kelele hizi zinatu discourage. So baada ya kujisajili, anza kutengeneza organization yako. Organization yako ni timu yako. Kwa hiyo ndio inabidi uanze kutengeneza timu yako ambayo mtakuwa mnafanya nayo mauzo na kufanya registration za watu. Umejisajili una miezi mitatu, minne, mitano, una mwaka. My friend, jenga timu. Tayari wewe ni kiongozi wa biashara yako, hicho ni kitu ambacho lazima ukijue. Ningekuwa mimi sipo hivyo, huenda wewe usingekuwepo hapa. Ningekuwa mimi na mindset ya kwamba nimejisajili nikomai kuuza tu, huenda wewe usingekuwepo hapa, kwa sababu kuna watu ambao mimi niliwaleta ndio wamekuleta wewe. Kuna wengine mimi nimewaleta mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Team. Nilijifunza namna ya kujua faida ya team na malengo ambayo nimeyaona mimi ninayo. Bila team siwezi kufika mbali. Sasa lazima nisaidie watu wengi waweze kupata matokeo, ndipo na mimi nitembee. Kwa hiyo wewe uliyejiunga kwenye hii biashara, wewe ni kiongozi wa biashara yako. Mimi sio kiongozi wa biashara yako. Wewe ni kiongozi wa biashara yako, ikomalie. Sasa vile tunavyokufundisha, ongeza vya kwako, fanyia kazi yani umeona umekwama sehemu, leta feedback, yani leta mrejesho, nimekwama hapa, nimekwama hapa, tunakusaidia. Lengo letu sisi sio kukufanyia wewe biashara, ila ni kukuelekeza namna sahihi ya kuweza kufanya, kukusaidia usipitie makosa ambayo sisi tuliyafanya tukiwa hatujui. Kwa hiyo faida ya kiongozi ni kwamba anakusaidia kuepusha baadhi ya makosa ambayo sio ya lazima. Lakini kingine tunasema tengeneza viongozi katika biashara yako, wasaidie watu wako waweze kuijua biashara, waweze kuwa viongozi na waweze kusaidia kutengeneza viongozi wengine katika biashara. Hapo ufanye duplication, uweze kuwafundisha kile unachokijua. So baada ya hapo tunasema matarajio, matajiri wote duniani wana timu. Hicho ni kitu kikubwa, ni sahihi kabisa. Matajiri wote duniani wana timu, lazima ujue hilo, sawa. Kwa sababu gani? Ndio hivyo utaona kina Bakhresa wana timu, kina Mo, kina nani, wote wana timu. Timu ndio kila kitu. Tunaenda faida za watu wapya katika biashara. Kwa nini ulete watu wapya katika biashara? Sawa. Faida ya kwanza, huwa wanakuja na ujuzi na mawazo mapya. Kupitia kuwa na timu, kuna watu ambao watakuwa na uwezo zaidi yako, hilo lazima ujue. Kuna watu ambao watakuja utakuwa wewe umewazidi. Kuna watu ambao watakuja watakuwa wana mbinu nyingi kuliko wewe. Kwa hiyo mkifanya kitu as a team, mkawa na cooperation, mkawa na unit, matokeo yatakuwa ni makubwa sana my friend. Lakini pia watu wapya wanakuja na uwezo tofauti tofauti, lazima ujue huyu atakuwa anajua sana kuuza, huyu atakuwa anajua sana kujenga timu. Yaani kila mtu atakuja na uwezo tofauti tofauti. Ndio maana wakati wewe unahangaika namna ya kuuza, komaa, uza kwa kuungaunga hivyo hivyo, pambana, sajili watu. Watakuja ambao wanakuzidi wewe kuuza, watakusaidia, utapanda. Watakuja ambao wanajua kujenga timu. Mkiuza kidogo kidogo, mfano mnataka kutengeneza PVF moja mkiwa watu 50, naona mkafanya labda PV ngapi? 200 200 ama 20 20, hizo zitakuwa ni ngapi? Ni PV nyingi tayari. Unaona, mkiwa 50 mkafanya 20 20, unaweza ukaona hapo ni ngapi hizo, unaona? So kitu kikubwa cha kufanya ili uweze kupata result, inatakiwa mkomae, muwe mna uwezo wa kuwasaidia watu wengine. Lakini watu wapya wanakuja na mtizamo na fikra tofauti, kwa sababu kila mtu amekulia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna watu watakuja na mtizamo huu, mwingine na mtizamo huu, lakini ndio maana mtu anapoanza biashara lazima tumpe right mindset to succeed in network marketing. Lazima tumpe mtazamo sahihi wa kufanikiwa katika biashara hii. Lakini pia kuna ambao watakuja na mtazamo mkubwa kuliko hata wewe, wanaweza wakakusaidia katika timu yako. Lakini pia mfano mzuri kupitia team, mimi kupitia team, mfano tu ili jina la teams kulitunga mimi ni kupitia mtu ambaye nilimsajili, tulijadiliana, akasema bwana kuna jina hili na hili na hili, nikamwambia hapo mkuu tunaenda na hili hapa, ndio ikatokea hapo Crown Team. Kwa hiyo bila kumsajili huyu mtu, ili jina leo lisingekuwepo.
Kwa hiyo na wewe leta watu wapya, watakuja na mawazo mapya na uwezo tofauti. Lakini pia wanaficha madhaifu yako. Huenda wewe haujui kuuza, yeye akaja anajua kuuza tayari, PV zake ni za kwako. Lakini pia huenda wewe haujui kujenga timu, yeye anakuja anajua kujenga timu, ataficha madhaifu yako. Lakini pia kuna sehemu wewe utakuwa haujui kuongoza, yeye anaweza kaja anajua vizuri uongozi na ana mbinu nyingi, kwa sababu malezi na watu tumekulia sehemu tofauti tofauti. So team ndo inaleta hayo mambo yote. Lakini pia kuna wanaongeza mauzo na bonus yako. Pasipo kuongezeka kwa team, mauzo yako yatategemea wewe bidii zako za kuuza. Ukiuza kidogo, pesa kidogo. Lakini ukiwa na team, ukiuza, ina maana mauzo yatakuwa ni makubwa zaidi. Lakini pia wanaongeza spidi yako. Mfano wewe unataka kufika labda daraja la saba, kwa sababu kwa marketing plan level 1 malengo ni kufika daraja la saba. Sasa kama daraja la saba ndo lengo lako kufika, ina maana team ndo kila kitu. Tengeneza team pale ya watu ambao wanafanya PV. Mfano kila mguu huwa unazalisha PV 1200, 1200, 1200. Ndani ya miezi 10 utakuwa tayari umeshakuwa daraja la saba. Katika kila mguu weka watu wanne wanne, zitoke PV 400, 400, 400. Hivyo utajikuta katika kila mguu tayari inakuwa rahisi kuweza kutembea. Kwa hiyo kwenye ishu ya miguu nini hapo tutakuja kusaidiana namna ya kuipanga, tutashauriana vizuri kabisa, lakini hakikisha una changamoto yote mshirikishe kiongozi wako, hasa kwenye ishu ya miguu ama unataka kumsajili mtu. Nadhani kuna slide huko mbele nimeongelea. Lakini pia ukitaka sasa kampuni yetu sisi jinsi ilivyotengenezwa, ili uweze kumaliza mpango masoko ufike ile daraja la 12, unatakiwa uwe, tunasema uwe hapa tunasema hivi, hapa inatakiwa uwe nani ili uwe senior crown leader, inatakiwa uwe na qualified leaders watano ambao wanafanya GPV 5,000 5,000 kama unavyoona hapa. Hiyo ndio itakufanya wewe uweze kuwa nani, senior crown leader, uweze kumaliza mpango masoko wa kampuni. Sasa kabla haujafika hii senior crown leader, huwa mfumo wako inatakiwa uweke hivi, inatakiwa uanze na miguu mitatu, miguu mitatu kabla ya kufika huko kwenye miguu mitano. Anza na miguu mitatu kwanza. Hichi ni kitu muhimu sana ambacho lazima ukijue. Kwa hiyo baada ya wewe kujisajili, wewe ni huyo hapo. Ngoja nichukue hii nani hapa. Wewe ni huyo hapo. Baada ya kujisajili sasa tunasema hapa weka family, weka watu wako wa karibu, kwa sababu hawa watu kuna muda utahitajika kufanya nao kazi kwa ukaribu sana ili wewe uweze kutembea kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukiweka watu from nowhere, hii level ya kwanza hapa inaweza ikawa ni changamoto kidogo. Lakini kama uli mistake mmoja hapa ndo umeweka sio familia yako, sio shida sana, lakini jitahidi usije ukakosa watu wote wakawa sio familia yako. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka labda baba, hata kama baba yako hafanyi, weka jina lake, weka namba yako ya simu au namba yake isajili kwenye bonus, weka hiyo inaingia kwako. Lakini pia hapa weka, usiweke namba yake, tuseme tuweka namba yako labda ya simu nyingine ili iwe rahisi, sije katokea kwake imepotea ama shida yote imetokea mkawa mnashindwa namna ya kupata zile kodi. Lakini pia hapa weka jina labda la mama yako hapo. Baada ya hapo kuna hapa weka jina labda la mtoto wako, kaka yako, sio dada yako, nani, weka hapa. Kama una line tatu ama nne, ina maana moja utakuwa wewe, nyingine atakuwa nani? Atakuwa huyo mtoto, nyingine atakuwa baba, nyingine atakuwa mama. Sasa hizi zote tatu zitakuja kukusaidia huko mbele. Ndio maana mfano kiongozi Magoti hapa yupo kwenye A, yupo mke wake, hapa kwenye B yupo mtoto ambaye ni Besa, alafu hapa ndo kuna mtu from nowhere tu ambaye ni rafiki yake anaitwa Bernard Chenge, unaona, ambaye ndo upliner wetu sisi, ndo yupo hapa kwa kiongozi Magoti, unaona. So hata wewe jitahidi uweka wote hapa familia yako, hii itakuja kukusaidia huko mbele kwenye kuwin baadhi ya sehemu, na kuna muda ambao utakuwa unajikuta hapa unapata pesa, akaunti hapa unapata pesa, hapa unapata pesa, hapa unapata pesa. Sasa hiyo inatokeaje? Ni lazima ujisajili wewe mwenyewe, sawa? Ujisajili wewe mwenyewe ama usajili hao ndugu zako ambao hapa chini. Sasa utasajili wale wa karibu ambao unaweza ukamwambia mwezi huu usifanye, mwezi huu fanye. Tunasema usiweke mtu ambaye sio wa karibu, kwa sababu imagine mwezi huu yeye ana shida na hela, alafu wewe labda ndo anataka muda huo, kuna kitu unapambania, inatakiwa hilo labda huo mguu usiweke PV, yeye akaweka PV, unaona, Au ilitakiwa mwezi huo aweke PV, unakuta yeye hajafunga, kati ilitakiwa mwezi huo afunge mwezi ili wewe ufikie labda daraja fulani. Sasa huyu mtu utakuwa ni kazi sana kumcontrol kama sio familia yako. Ndio maana tunasema uweke hapa watu wa karibu. Kwa hiyo mimi nilipoanza tu biashara nijisajili mimi huyo hapa, nikasajili na jina la mama hapa. Mwezi uliofuata nikapambana nikajisajili mimi, nikamsajili tena nani hapa mzee hapa, nikamsajili blaza wangu. Niliwasajili kwa muda tofauti tofauti, sawa. Kwa hiyo hata wewe ambacho utakifanya, utaanza kwanza, wewe umeshajisajili ndiyo, utakuja utamsajili nani, kama ni baba yako ni nani ni nani, msajili hapo. Alafu wale watu ambao sio familia yako au sio ndugu zako ndo waweke chini hawa hapa, ambao hawa ndo wewe utakuwa unafanya nao kazi. Ndo maana hawa nimewaandika leaders. Hawa ni watu ambao utakuwa ufanye nao kazi yani sana hawa hapa, ila wewe watu wa kuwashikilia ni hawa hapa. Kwa hiyo baada ya kumleta baba yako, mama yako au nani, pambana, mtafutie watu watatu. Weka mtu wa kwanza, usiweke tena mtu mwingine chini huko, hapana. Weka hapa chini ya huyu, weka chini ya huyu, weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa. Kwa hiyo utajikuta automatically huyu kama ni A atakuwa apply na hawa watatu, huyu atakuwa apply na hawa watatu, huyu atakuwa apply na hawa watatu. Usijaze tu watu wakawa wanashuka chini huku. Nadhani Mr. Viscas unanielewa hapo. Kwa hiyo fanyeni hivyo, tumia system hii kwenye kusajili watu, wa separate, waweze kukaa separate hivi. Ukishaona wamefika hapa watatu, ndo unaanza kuweka humu chini tena, humu ndo unaanza kuweka humu, unaweka humu chini. Kwa hiyo system yako itakuwa inaenda hivyo hivyo, ndo ambavyo unatakiwa kufanya katika kuijenga biashara kwenye step 1. Na hawa ndo watu ambao wewe utatakiwa kuwashikilia, kufanya nao kazi kwa karibu. Simu zako nyingi zinatakiwa ziwe kwa hawa. Uhakikishe unafanya nao kazi kwa ukaribu, unawasaidia na unakuwa na ushirikiano nao. Hiyo itakusaidia kwa sababu hawa ndo watakuwa viongozi wako na wao ndo wataweza kusimamia timu yako huko chini, kwa sababu hautaweza kumsimamia kila mtu huko chini, ila wewe utafanya kazi na hawa tisa. Hakikisha wanaelewa biashara na hao ndo utakao kuwa unawapa majukumu. Hao tisa naozungumzia ni hawa hapa. Hawa ndo watu ambao wewe unatakiwa kufanya nao kazi. So mpaka hapo nadhani umenielewa. Ndio maana tunasema mwanzo usisajili watu watatu, usisajili watu watano ukaweka wakawa hapa chini yako. Yaani wewe kwa lugha rahisi kuwa direct upline, mwisho ni watu watatu kwa sasa hivi, watu watatu direct upline. Yaani unapoenda kusajili pale ukasema mimi ni upline, ina maana tayari umemsajili mtu. Ukienda tena kumsajili mtu mwingine ukasema wajaze upline, na wewe umesajili mtu mwingine hapa kwenye level hii ya kwanza. Ukienda tena kwenye kusajili mtu mwingine ukasema mimi ndo upline, na watakuwekea tena atakuwa hapa. Ukaenda tena ukasema mimi ndo upline, na watakujazia hapa. Ukaenda tena ukasema mtu mwingine mimi ndo upline, na watakuwekea hapa. Utajikuta tayari una miguu mitano. Haya ni makosa, usifanye hivyo. Sajili kwanza watatu hawa wa familia yako, watu wengine weka huko chini. Kwa hiyo wengine wote watakao kuja hawa, wewe utakuwa ni sponsor wao. Hawa wote hakikisha wewe ndio umewaleta kwenye biashara hawa hapa. Hawa wewe ndo uwe sponsor. Kwa hiyo wewe ndo uwe sponsor. Sponsor ni unlimited, lakini upline ni limited. Sawa, mwisho ni watano, lakini anza na watatu kuwa upline na direct upline. So nadhani hayo niliyazungumzia kule kwenye terms issue za direct upline na indirect upline. Au kuelewa basi rudi ukajifunze kule kwenye marketing plan nishaelezea. Tunaendelea hapo. Tunasema wakati unaanza kusajili watu zingatia haya hapa, sawa. Kukataliwa ni kitu cha kawaida, kwa hiyo hakikisha unawaambia watu wengi zaidi. Hicho ni lazima ujue. Huenda wewe mwenyewe nilivyokuambia mimi kuhusu biashara mwanzo ulikataa, ulikuja kukubali baadaye. Lazima ujue na watu wengine ni hivyo hivyo. Watu wana mtazamo tofauti kulingana na sehemu aliyokulia, kwa hiyo ni kawaida kukataliwa, lakini pia kukatishwa tamaa na watu wa karibu. Mfano mimi nishawahi katishwa tamaa, mfano na dada yangu mmoja ambaye ni askari, huwa anawasimulia watu wengi. Yeye alikuwa amesha join toka 2017, mimi ndo nakuja kujoin 2022. Yeye alishiaga daraja nadhani la pili au la tatu. Akaniambia kwamba kwenye hii biashara ambao wanafanikiwa ni wale watu waliotangulia. Kwa hiyo huko my friend, wewe kwa sasa hivi utakwama kwa sababu mimi nilianza 2017 na sikupata kitu. Hata wale viongozi mimi walikuwa rafiki zangu, anawataja mpaka kina kiongozi Chenza, kiongozi Mwijage. Unaona? Kwa hiyo nisingekuwa mtu mwenye focus, ina maana ninge give up pale. Lakini mimi niliamua kuwasikiliza wanaofanya, sio kuwasikiliza wasiofanya. Ndio maana mpaka leo niko hapa. So unapotaka kumsajili mtu, hichi ni kitu kingine.
Hakikisha unamshirikisha kiongozi wako ili usije ukakosea. Hii issue ya kusajili kimya kimya, unaposti tu picha kwenye grupu, kuwa makini kwa sababu utaharibu system yako. Jitahidi mshirikishe kiongozi wako kwa hizi siku za mwanzo ili akusaidie. Aisee, hapo mweke hapa, mweke hapa, hapo usifanye hivi, usifanye hivi, ili usiharibu system yako. Nina watu zaidi ya watano kwenye system yangu ambao wameharibu mpangilio wa wenzao kwa sababu wamesajili kimya kimya pasipo kunishirikisha. Kwa hiyo na wewe jitahidi watu wako wanapotaka kusajili watu wengine waambie wakushirikishe kwa mwanzo, lakini wafundishe. Kupitia hii video nadhani wao pia watajifunza. Ndio maana hii video tunairekodi hapa, tutakuja kuitumia kwa hata watu wako pia utawapa. Kwa hiyo hakuna shida, lazima wakushirikishe, maana tayari watakuwa wameshaisikiliza hii video, sawa? Lakini pia wewe mwisho kuwa upline direct ni kwa watu wangapi? Watatu. Ndio hicho nimezungumzia pale kwa mwanzo, ambapo ile itakuwa tunaita ni miguu. Hii tunaita ni mguu. Huu mguu wa kwanza A, mguu wa pili huu B, mguu wa tatu C. Hiyo ni miguu tunaita. Ukisikia mtu anasema wewe upo mguu wangu wa kwanza, wewe upo mguu wangu wa pili, ndo anamaanisha hivyo. So mtu mmoja usimsajili mara mbili, hicho kitu kampuni hairuhusu kabisa kumsajili mtu mmoja mara mbili. Yaani kama mimi namchukua Mr. Viscous na msajili, labda alikuwa amesajiliwa kwa mtu mwingine kwenye timu, kwenye kampuni ya BF Suma, afu nakuja na msajili tena, hicho kitu hakiruhusiwi. Kwa hiyo usichukue mtu ambaye ameshajisajili kwenye kampuni ukamsajili mara mbili, hairuhusiwi. Hiyo inaitwa double registration, itakuja kuleta madhara huko mbele. Lakini pia aina za watu ambao utakutana nao sasa, wapo ambao watajiunga tu, naona, na hawatafanya chochote, hawa wataacha mapema sana. Ni watu ambao wanakuaga hawa wamejoin kwa sababu wamepata tu motivation fulani, amejoin kwa morali zake, mudi fulani, lakini hawa watu hawafiki mbali, huwa wanaacha mapema sana. Anaweza akajoin tu alafu akapotea. Sasa uzuri akijoin, wewe utapata PV zake zile 20 au ngapi atakazo join zitakusaidia wewe kwenye safari yake. Kwa hiyo hawa pia utawapata, lakini pia wapo ambao watajiunga na watafanya vizuri sana. Hawa watakuwa ni wale watu ambao wanafanya kazi na wewe bega kwa bega, watakuwa na kusikiliza, wanafanyia kazi na yale unayowafundisha. Lazima ujue utakuwa na watu kama hawa kwenye timu yako, lakini wapo ambao watafanya kidogo na baada ya muda wataacha kwa sababu walikuwa hawana long focus, hawana vision kubwa. Hawa watu huwa wanakuja na kupotea, ni kawaida. Sije kuchanganyikiwa ambapo utakuta kwenye timu yako watu wengine wanapotea. Mimi na watu zaidi ya 66, ila ukweli ni kwamba si wote wanafanya kazi. Naona kwa sababu hakuna vigezo ambavyo tunatumia tunapomshirikisha mtu. Ni kwamba tunashirikisha, tumemkuta sio daladala, tumemkuta nani yoyote, unamwambia hii kazi ni ya mtu yoyote, uwe na simu kubwa hauna, wewe jisajili tu. Unaona? Sasa ndio maana huku mbele wanaanza kujichuja ambao ni sahihi na ambao sio sahihi. Kwa hiyo itakuwa kawaida, hicho lazima ukijue kama kiongozi. Lakini kuna vitu vya kufanya ili ujenge timu. Kitu cha kwanza ni kusoma kitabu cha Hatua za Ushindi, sawa. Kitu cha pili ni ujifunze kutafuta watu wapya. Kitabu cha Hatua za Ushindi nadhani kila mtu atakijua tu, maana tutakuwa navyo pia, na vipo aina tofauti tofauti, vina majina tofauti, lakini hatua ni hizi hizi, ndio vinaelezea namna ya kutafuta watu wapya, vina message, vina script zipo mle ambazo zinaelezea kila kitu. Utajifunza namna ya kualika, utajifunza namna ya kufanya presentation, unatakiwa kujifunza namna ya kufuatilia watu, follow up. Hivi ni vitu vyote ambavyo utafundisha, lakini pia unatakiwa ujifunze kufanya seminar, unatakiwa ujifunze kufanya duplication, kuwafanya watu wako wafanye kama ulivyofanya. Ndio maana tuna hizi system tuna rekodi ili kesho kesho kutwa watu wetu watumie hizi, tusihangaike tena upya. Huenda wewe hauna uwezo wa kuelezea kama mimi. Sasa nikirekodi hii utatumia hii kwa watu wako, lakini wewe pia hakikisha unaelewa vizuri. Zingatia haya ili uweze kujenga timu. Fanya presentation kuanzia 5 kila wiki, yani uzungumza na watu waelezee kuhusu biashara, watu watano mpaka 10 kwa wiki, ili uwe na uhakika wa kujoinisha watu wawili, watatu mpaka wanne kwa mwezi. Unafanya presentation moja mbili kwa mwezi, my friend, huwezi kusajili mtu yoyote. Lakini pia fanya presentation za home au ofisini kwa mtu. Unaweza ukawa unaenda ofisini, labda ni shuleni, ni wapi, unaomba, unaenda unatoa training kwa walimu, aidha ni za afya au ni za fursa. Lakini pia nyumbani, unaweza ukaenda nyumbani kwa mtu ukamwambia alike majirani, ukatoa darasa, ukaenda pale mkapiga na kahawa, ni kitu kikubwa. Lakini pia kuna presentation za online ambazo mnafanya kupitia Zoom meeting kama hivi, unakuwa unaelezea biashara, watu wanaona, watakaojiunga wataamua kuanza hapo hapo. Lakini tengeneza message ambazo utakuwa unawatumia prospect ama watu ambao unawatafuta mtandaoni kwenye Instagram au wapi, utakuwa unatuma message zile za kutafuta watu. Zipo script ambazo tunazo tayari, message tunazo, hata wewe pia utazipata.
Kwa hiyo kuna kitu kama hiki inabidi wewe unafanya tathmini sasa. Hii document nadhani nitaishare kwenye hizi mbili. Hii strategy ya Power of One nishazungumzia jana pale kwenye network marketing. Power of One, hakikisha unazingatia, fuatilia video ile ya network marketing. Lakini hapa kwenye hii hapa nitaielezea vizuri, lakini kikubwa ni uwe na malengo ya wiki ili uwe unayafanyia tathmini. Hii meeting yetu nadhani muda umeisha, inakwenda kujikata. Kwa hiyo mpaka hapo tumefika mwisho. Hii nitakuja kuielezea vizuri kwenye group.